الحمد لله الذي هدى لأوليائه لدين الإسلام ووفقهم لزيارة بيته الحرام وخصهم بالشوق إلى تلك المشاعر العظام وحط عن وفده جميع الأوزار والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق الإسلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير معلم وإمام. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر الأحبة، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، ففي تقواه صلاح ونجاة في الدارين، أي في الدنيا والآخرة. أما عنوان خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتحدث بأعظم شيء وبأعظم عبادة في موسم عظيم، ألا وهو عمرة في رمضان، فضلها وحكمها إن شاء الله تبارك وتعالى. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu zimshukie juu yake na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya mwisho. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii tutazungumzia ibada adhim, ibada ambayo wengi wetu tumeisahau tena katika msimu adhim ambao si msimu mwingine bali ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema inapoingia Ramadhani yunadi munadi, inapoingia Ramadhani huita mwenye kuita, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ash-sharr aqsir, ewe mwenye kuzitafuta kheri hebu kimbilia kuziendea hizo kheri, ewe mwenye kuzitafuta shari hebu koma na usite na urudi nyuma kunako na kufanya shari, kwani umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao man hurima khairaha faqad hurima, mwenye kunyimwa kheri zake la shaka mtu huyu atakuwa ni katika mafungu ya wale walionyimwa. Ni kitu gani hicho? Si kinginecho bali tazungumzia umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ma maana al-umra lughatan wa istilaha, ni nini maana ya umra kilugha na kisheria? Al-umratu lughatan az-ziyara, umra kilugha ni kuzuru na kutembelea katika maeneo matakatifu, Kaaba tukufu. Ama kisheria ni kukusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala Na kuielekea kwa nia ya dhati kutaka kutekeleza ibada tukufu ya kutufu na kufanya sa'i baina ya Safa wal Marwa. Ibada hii adhim ni ibada ambayo wengi wetu hatujawahipo kuitekeleza. Ni wachache katika wengi ambao wamewahi kuitekeleza ibada hii. Fa inna min al-ma'lumi min ad-din bid-darura anna min arkani al-islam hajji baiti llahi al-haram. Katika jambo ambalo kila Muislamu analitambua na analifahamu bila ya kuwa na shaka katika nguzo za Uislamu ni kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah iliyotukufu. Wal umratu hiya al-hajju al-asghar, na kwenda umra ni hija ndogo ambayo Muislamu pia anapaswa aitekeleze inda jumhuri ahli al-ilm. Kwa kauli ya jopo la wanachuoni wa Kiislamu wanaita umra ni haji iliyokuwa ndogo. Wal umratu umuman wa fi Ramadhani hususan. Tutaizungumzia umra, lakini umra hii tunaizungumzia kunako na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fadailuha alazima, kwani ina fadhila nyingi, wa makanatuha sharifa, na ina nafasi kubwa kutekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, allati bayyanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fadhila ambazo mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake amezibainisha na kuzielezea kwa kusema, fahiya min mukaffirati dhunub, miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana mwa ibada hii adhimu ya umra, yenyewe ni yenye kufuta madhambi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, umra kwenda umra na kufatizia hadi umra nyingine, ibada hii inafuta madhambi yaliyo baina ya umra na umra. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Wa hiya tudhhibu al-faqra wadh-dhunub, kama ambavyo ibada hii inaondosha kabisa ufakiri na pia inafuta madhambi ya mja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, tabi'u baina alhajj wal umra, fatizieni nendeni kati ya haji na umra, fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub, kwani hizi ibada mbili ya haji na ya umra zinakuwa ni zenye kufuta madhambi na ufakiri, kama yanfi alkiru khabatha alhadid, kama ilivyo moto unavyoweza kuondosha kutu iliyoko kwenye chuma, wadhahabi walfidda, na kutu ambayo labda iko kwenye dhahabu na fedha. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Wa hiya ahadu aljihadain, kama ambavyo pia umra ni moja ya jihadi, au umra na haji vyote hivi vinahesabika ni sawa na mtu kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardah qalat, kutoka kwa mama wa waumini Aisha kipenzi cha mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, amesema qultu ya Rasulullah, nilisema kumuuliza ewe mtume wa Allah, ya Rasulullah, ala nisai jihadun, je, wanawake pia wanayo jihadi? Qala na'am, mtume wa Allah akasema ndiyo, alaihinna jihadun la qitala fihi alhajj wal umra, wanayo wanawake jihadi, jihadi ambayo haina upanga wala haina silaha katika kupigania hiyo jihadi. Jihadi hiyo ni nini? Ni kwenda haji au kwenda umra. Rawahu Ibn Majah wa sahahu Nawawi wa Ibn al-Mulaqqin. Wa qala Umar radiyallahu anhu, anasema Umar bin al-Khattab Allah muyaradhi, shaddu ar-rihala ila al-hajj wal umra fa innahu ahadu al-jihadain, nendeni kuweni na utaratibu wa kuwa ni wenye kwenda katika ibada ya haji na umra, kwani hizi ibada mbili zahesabika mtu aliyozitekeleza sawa na yule ambaye ameenda jihadi. Walmu'tamirun wafdullah. Ndugu zangu Waislamu, na wale ambao wanafanya misafara ya kwenda katika ibada ya umra wafahamu vyema kwamba wao ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, alhajju walmu'tamiru wafdullah, hakika yule alienda hija na yule alienda umra, huyu anahesabika ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daahum faajabuhu, anayewahesabu Allah ni wageni wake aliyowaita, na kwa wito huo wao wameitikia. Wasaaluhu fa'atahum, na wamemuomba katika maeneo matukufu watu hawa Allah amewapatia. Ndugu yangu Muislam, hakika ya ibada ya umra ni ibada adhim. Anafasiri hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, man ata hadha albaita, mwenye kujia nyumba hii, kwa maana ya Kaaba tukufu, falam yarfuth walam yafsuq, akawa katika ibada yake ile ya tawaf na Safa wal Marwa, hakufanya upuzi wowote wala hakufanya ufusuka wowote, akawa ni mnyenyekevu kutekeleza yale yanayopaswa kuyafanya katika eneo lile. Mtume anasema rajaa kayauma waladatuhu ummuhu, mja huyu atarejea nyumbani kwake akiwa hana dhambi hata moja, ni sawa na vile alivyozaliwa na mama yake akiwa hana dhambi hata moja. Ndugu yangu Muislam, anasema Ibn al-Hajar, man ata hadha albaita, aliyekuja kufanya umra, wa huwa yashmulu alhajj wal umra, hii inajumuisha yule aliyeenda kufanya hija na yule aliyeenda kutekeleza ibada. Ni ipi sasa hukumu ya wewe kutekeleza ibada ya umra? Qala al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake anasema babul umra, ameweka mlango katika kitabu cha Sahihu al-Bukhari, mlango wa umra, ameweka mlango alioita babul umra, ujubul umrati wa fadluha, ulazima wa mtu kwenda umra na fadhila ya mtu kutekeleza ibada ya umra. Kwa kauli hii ya al-Imam al-Bukhari tunakuta kuwa umra hukumu yake ni wajibu. Waqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Umar, Allah wawie radhi yeye na baba yake, laisa ahadun illa wa alayhi hajjatun wa umra, hakuna yeyote katika Waislamu isipokuwa anawajibishwa kwenda haji na pia anawajibishwa kwenda umra. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas, Allah muiradhi yeye na baba yake Al-Abbas, innaha laqarinatuha fi kitabillah, hakika haji na umra zimefungamanishwa na zimeunganishwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alivyosema, wa atimmul hajja wal umrata lillah, na ukamilishe na utimize haji na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kwa kuwa zimefungamanishwa katika kuamrishwa, basi zote ni wajibu. Wakala Jibril, anasema Jibril alayhi salam kumwambia mtume wa Allah, ya Muhammad, ewe Muhammad, mal Islam, ni nini Uislam? Qala, mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislam ni kushuhudia ya kuwa hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah, wa an tuqima sala, na kusimamisha swala, wa tutia zaka, na kutoa zaka, watahujja watatamira, na kwenda haji na wewe kwenda umra, wataghtasila min aljanaba, na pia kukoga ukiwa na janaba, watutimma alwudhu'a, na kukamilisha udhu unapotaka kuswali, watasuma ramadhana, Na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala fa in fa'alta hadha fa ana muslim. Jibrilu akauliza, nikitekeleza haya? Hili ni swali la Jibrili kuwaulizia Waislamu, nikitekeleza haya mimi nitakuwa ni Muislam? Qala na'am, Mtume wa Allah akamwambia ndiyo. Qala sadaqta, akamwambia umesema kweli. Alhadith rawahu ad-Daraqutni, hadithi hii ameipokea Daraqutni. Ndugu yangu Muislam, umrata fi Ramadan ta'dilu alhajj au ta'dilu hajj, umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni sawa na mtu aliyetekeleza ibada ya haji. Kivipi wahesabika wewe umetekeleza ibada ya haji na wewe haujaenda haji? Ni kwa namna gani? Ni katika malipo peke yake au inakuwa ni sawa na uwajibu wa wewe kutokwenda haji tena baada ya kutekeleza umra yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Aqulu ma qad sami'tum fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Fadlul umra fi Ramadan. Ndugu yangu Muislam, fadhila ya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fadhila kubwa sana, hailinganishwi na ibada nyingine yoyote ile. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas Allah muiradhi anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limra'atin min al-ansar, alisema mtume wa Allah kumwambia mama mmoja katika mama wa Kiansar, mama naaki antahujjina ma'ana, ni kipi kilichokuzuia ewe mama kwenda haji pamoja nasi safari hii? Qalat, yule mama akamjibu mtume wa Allah, kana lana nadihun farakibahu abu fulanin wabnuhu, tulikuwa na punda ambaye twamtumia wakati wa kwenda safari, lakini punda huyu safari hii wakati wewe unaenda haji amemtumia baba fulani ambao ni mume wake kwenda safari. Kwa sababu hiyo ametuachia punda mwingine ambao tunamtumia kwa ajili ya kutuchotea maji. Wataraka nadhihan nandahu alayhi, na ametuachia punda ambao tunamtumia hapa nyumbani. Kwa hivyo basi sikuwa na kipando cha kusafiri pamoja nawe ewe mtume wa Allah kwenda haji. Fa idha kana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu yule mama akamwambia, fa idha kana ramadhanu, itapofika sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa wewe haukuweza kushiriki kwenda haji pamoja nasi, sasa itakapoingia Ramadhani, i'tamiri fihi, wewe unatakiwa uende katika ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini ewe mtume wa Allah? Fa inna umrata fihi ta'dilu hajjata ma'i, kwani wewe utakapokuwa umeenda umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utaandikiwa thawabu na ujira ni kana kwamba umeenda haji, na si tu umeenda haji, ni sawa na umeenda haji pamoja nami mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Bukhari na Muslim. Alhadithu dalilun ala fadli al-umrati fi Ramadan. Hadithi hii ni dalili tosha ya kutufundisha na kutuonesha umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inayo fadhila kubwa, wa annaha ta'dilu thawab haji, na pia kwa mtu kutekeleza umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anahesabika anapata thawabu za yule aliyeenda haji. Wa hadha min fadli llahi ta'ala wa ni'amihi ala ibadihi, na hii ni katika fadhila za Allah na neema zake juu ya waja wake. Faqad sarat al-umra bimanzilati al-hajj fi thawabi bil-indimami Ramadhani ilaiha, imekuwa umra ni sawa na mtu aliyeenda haji katika malipo, ni kwa vile tu imetekelezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha yadullu ala anna thawab al-amal Yazidu biziyadati sharafi alwaqti. Na hii kama itaonesha jambo, haionyeshi isipokuwa inatufahamisha amali inazidi ubora na malipo kuwa ni makubwa na mengi kutokamana ima na wakati, ima na sehemu, ima na namna ya yule atakavyoitekeleza mtekelezaji. Hapa umra imepata thamani na hadhi ya haji kwa kuwa imetekelezwa kwa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahu ta'ala mun'imun mutafaddilun, na Allah anazo neema nyingi na hutoa fadhila nyingi. Yatafaddalu bima shaa ala ma yasha. Allah hutoa fadhila kwa amtakaye kwa kile akitakacho, fi ma shaa, na kwa kile akitakacho. La muaqiba lihukmihi wala radda lifadli, hakuna atakayerejesha hukumu ya Allah wala lile au wala hawezi kurejesha fadhila aliyemtakia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, al-umra tahsilu bi adai manasikiha walau lam yamkuthu al-mu'tamir ba'daha fi Makkah. Umra utapata fadhila yake kwa kuitekeleza kwake hata kama wewe haukubakia muda wote mwezi mzima wa Ramadhani. Haimaanishi hapa tunalingania watu waende kuishi Maka mwezi mtukufu wa Ramadhani. La, tunamaanisha kwamba wewe unaweza ukaenda safari ya siku moja na ukarudi kwa kutekeleza tu ibada ya umra. Kwani ibada ya umra haimalizi masaa 5, takriban masaa 3 ushamaliza, na unaweza ukageuza na ukafanya mambo yako kulingana na uwezo utakaokuwa nao. Lakini kubakia katika mji mtukufu, tena katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba tukufu, swala tano, swala moja tu utakaoiswali katika msikiti wa Haramu Makki, unahesabika wewe umepata thawabu 100,000 kwa swala moja. Swala moja unapata thawabu 100,000. Wewe ukiwa msikitini kwako ukiswali swala moja unapata thawabu 10. Gawanya 100,000 mara 10, utaswali swala ngapi ili wewe ufikie yule aliyeswalia katika Masjidil Haram? La shaka ni swala zako takriban za miaka 2 ndiyo ufikie swala ya mtu mmoja, swala moja ya Maka. Hii ni fadhila iliyoje! Sasa ongezea amali za mja huongezewa maradufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kiasi kikubwa kilioje wewe utazichuma thawabu ndani ya Masjidil Haram. Sio hivyo tu, Masjidil Haram takriban watu wa mji ule huswaliwa janaza zao kila swala, iwe ni alfajiri, iwe ni adhuhuri, iwe ni asri, iwe ni maghribi, iwe ni isha, kote swala zote zinazo salatul janaza. Mtume wa Allah anasema mwenye kuswalia janaza, mwenye kuswalia sala ya janaza, falahu qirat, anahesabika amepata thawabu za qirat. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal qirat, ni nini maana ya qirat? Amesema mithlul jabalain au mithlul jabal alazim, ni usawa wa jabali kubwa. Sasa jalia swala moja ya janaza umepata jabali moja la thawabu. Linganisha kila swala mara 100,000, majabali 100,000 ndani ya msikiti wa Haram, utakuwa na thawabu kiasi gani? Ni thawabu nyingi zisizokuwa na idadi, ni ujira mkubwa usiokuwa na idadi. Sasa ongezea ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila amali huzidishwa mara 100 mpaka mara 700, majabali mara 1700. Allahu akbar. Kwa hiyo ukiwa umeenda kutekeleza ibada ya umra, pamoja na kwamba unaweza ukaitekeleza kwa wakati mfupi na mchache ukamaliza, lakini ukijitoa ukaenda kuwa karibu na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni mwenye kusoma Qur'ani katika Nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambako ujira wake unakuwa ni maradufu kiasi hichi. Dhikri unaoifanya katika eneo lile, dua, la shaka wa bila shaka, dua mustajaba, bila ya shaka wala wasiwasi. Ukiwa eneo lile, dua yako ni yenye kuitikiwa. Adhifu ila dhalik, ongezea uko eneo takatifu, mwezi mtukufu, wa anta saim, na wewe umefunga, bila shaka dua yako itakuwa ni yenye kuitikiwa. Sawa ambaye anataraji kukutana na Mola wake, basi afanye matendo mema na wala katika hayo matendo asimshirikishe Mola wake na chochote. Ndugu yangu Muislamu, ibada ya umra ni ibada nyepesi mno. Kwanza kabisa unatakiwa uhirimie ukiwa umevalia ihramu zako, ni vipande viwili vya mashuka unajifunga kiunoni na lingine unajifunga juu, na pasipo kuvaa chochote katika vazi na nguo iliyoshonwa, na pia kuvaa viatu vya kawaida kama ndala, kama sandals na viatu vilivyokuwa vya wazi. Baada ya hapo utahirimia kwa kusema labbaik Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik. Huu ndio wito utaendelea nao utakapofika sehemu ya kuhirimia, utaendelea kufanya hivyo mpaka utakapofika kuiona Kaaba. Hapo sasa ndipo utamuomba Allah utakachomuomba, na utaenda usawa wa jiwe jeusi, na utasema bismillahi Allahu akbar. Utazunguka mara saba. Utaanzia kwenye jiwe jeusi, kila utakapofika jiwe jeusi hapo ndipo umemaliza raundi ya kwanza, unahesabu mara saba. Baada ya kumaliza tu utaenda makamu Ibrahim, kama utajaliwa kufika eneo lile kulingana na msongamano na wingi wa watu. Haujajaliwa usifanye kujilazimisha na kuwakera watu katika nyumba ya Allah tukufu. Tafuta eneo lolote lililo wazi msikitini, swali raka mbili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo sogea upande wa pili, nenda Safa, na hapo ndipo utasema kwa kuashiria, kama unaiona Kaaba utaiashiria la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sadaqa Allahu wahda sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Hii hapo ndipo utaanza kwenda Safa, kuanza kuteremka kwenda mlima Marwa. Unatokea Safa kwenda Marwa, na hapo kila utakapotoka Safa kufika Marwa unahesabika hiyo ni mara ya kwanza, na ukitoka Marwa kwenda Safa ni mara ya pili, mpaka mara saba wewe utakuwa umekamilisha ibada yako ya umra kwa kwenda kunyoa, na ukishanyoa au ukapunguza, wewe umeshakamilisha ibada yako ya umra. Ni ibada nyepesi sana, lakini malipo yake ni kama tulivyoelezea. Hakika tumeona mama amemuomba Mtume sallallahu alayhi wasallama na amemuomba mume wake ampeleke katika ibada ya hija, lakini Mtume wa Allah amemwambia Inakutosha wewe kwenda umra na ikawa umepata malipo ya hija. Wewe kama Muislamu ambaye una uwezo, unaweza ukampeleka mkeo, unaweza ukampeleka mwanao, unaweza ukampeleka ndugu yako. Ni wangapi katika Waislamu leo hii wanapoteza mali nyingi na pesa nyingi katika mambo ya kipuzi na yasiyofaa, lakini kwenda katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana habari. Ni wangapi leo hii wanapopata likizo wanakimbilia kwenda katika michanga iliyoko katika mji wa Dubai? Ni wangapi ambao wanakimbilia kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda baharini? Ni wangapi ambao wanaenda Australia na mingineo katika miji ya kwenda kuvinjari na starehe, lakini wamesahau ibada tukufu ya umra ambayo pia hata gharama zake hazifiki gharama wanazozitumia katika mambo yao ya haramu au yale ambayo si ya haramu lakini si yenye tija kubwa, si katika maisha yao ya dunia wala maisha ya akhera. Ndugu yangu Muislamu, huu ni wito. Badala ya kwenda kupoteza na kuteketeza mali uliyoruzukiwa na Allah kwenye mambo yasiyofaa au mambo ya kipuuzi, bora uitumie katika njia za kheri na njia za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kumalizia hotuba yangu, nimeagizwa na Shekhe Nurdin Kishki niwatangazie mashindano makubwa ya Afrika tarehe 24 mwezi huu wa tatu, siku ya Jumapili, uwanja wa Mkapa, kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 7 kamili mchana, pale pale uwanja wa Taifa. Kila aliye Muislamu na mpenzi wa kitabu cha Allah Qur'ani, chonde chonde hudhuria katika mashindano makubwa ya Qur'ani, kwani kusikiliza Qur'ani na kuisoma Qur'ani kwa herufi moja yatarajiwa wewe kupata kila herufi thawabu 10. Sikwambii ukakaa kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, wewe ni herufi ngapi utazisikiliza zikiwa zinasomwa na wale watakaosoma siku hiyo. La shaka ni ujira mkubwa, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani. Naamini kila aliyesikia ujumbe huu, kama sio mgonjwa, kama si mahututi, basi atakuwa ni mwenye kuhudhuria katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kushiriki na kusikiliza mashindano makubwa ya Afrika ya Qur'an. Allahumma ighfir lmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rzuqna al hajja wal umrata lillah. Allahumma rzuqna ziyara baitika al muharram wa ziyara qabri nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faqim as-salah.